Kidogo si zuri katika mkoa wetu, na nimeliona na sisi wakuu wa vyombo ambao tulikuwa tumesimama hapo, tumeona wimbo wa taifa ulipopigwa, sisi tuna saluti, maaskari wote wana saluti, wanapiga saluti. Lakini baadhi ya wananchi nilikuwa nimeanza kufikiria kuwaambia askari wawakamate, kwa sababu moja ya heshima kubwa katika nchi hii ni wimbo wa taifa na tunauheshimu, lakini wananchi walikuwa wanatembea wakati wimbo wa taifa unapigwa. Haikufurahisha sana endapo hao watu wa vyombo vya habari kama wangeweza kuamulika wakaona watu wanatembea, alafu tukaja tukaonekana kwenye vyombo watu wanatembea, tungeonyesha aibu kubwa sana katika nchi yetu. Na mnavyofahamu jimbo hili ni la Mheshimiwa Spika na ndiye anasimamia sheria zote zinazotungwa bungeni, tungeleta aibu sana katika mkoa wetu. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena, mimi kama msimamizi wa sheria na mambo ya ndani katika mkoa huu, niliona si vema leo tuwakamate watu kwa kukiuka au kwa kukosea swala hili la kuheshimu wimbo wa taifa. Ni moja ya nembo muhimu sana katika nchi yetu. Kwa hiyo wananchi wote wa mkoa wa Mbeya, unapoona bendera ya taifa inashushwa, simama. Unapoona wimbo wa taifa unawimbwa, simama, heshimu. Vinginevyo utashtakiwa na sheria iko wazi na tayari ishatungiwa sheria, unadharau nembo za taifa. Kwa hiyo nimeona nisemee, hata kama una haraka, lakini wimbo wa taifa ndio wa muhimu. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa mgeni rasmi niliona nilisemee, inawezekana akawa ameliona alafu akatupa amri kwamba kwa nini kufanya hivyo, lakini kwa sababu hiyo basi.